Mtazamaji wa Mtoro TV, tuko hapa eneo hili la Mbagala Mwanamtoti kufuatia kifo cha mhadhiri nguli nchini Tanzania Yahaya Hosea Kyando almaarufu Yahaya Mpe Huyo. Hapa pembeni niko na ndugu yake wa damu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Labda kwanza jitambulishe jina lako waweze kukujua, alafu kwa kifupi tu labda kipi ambacho kilisababisha kifo cha Yahaya kakako?
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Grevas Hosea Kyando. Yahaya ni kakaangu wa kwanza kuzaliwa katika tumbo la baba na mamangu, ambaye mimi ni mdogo wake wa sita. Marehemu Yahaya alianza kugua yapata kama wiki 3 zilizopita, lakini kwa kweli hakuweza kwenda hospitali muda mwafaka. Nikimuuliza ananiambia najisikia vizuri. Kufika majuzi siku ya Alhamisi akaniambia leo hii najisikia vibaya. Nikamwambia shemeji yake aende naye hospitali kutokana kwamba yeye mke wake amesafiri. Baada ya kufika hospitali ikajulikana katika vipimo ya kwamba ana moyo mkubwa, ana vidonda vya tumbo na presha ndio ilikuwa inamsumbua.
Hili tatizo halikuwahi kujulikana toka mwanzo.
Hapana, kwa kutokana alikuwa akiona umeme umesumbua anakuambia feni jitoshelezi, kwa hiyo najisikia joto na nje. Kumbe tatizo la moyo alikuwa nalo, ila alikuwa akitembea huku anaumwa.
Halo,
Baada ya kutoka hospitali nikarudi mida kama saa 2 usiku, nikaambiwa bwana, mtu nilitoka naye hospitali kena yake sio nzuri tatizo, ila hata kula hali. Nikalazimika kwenda kumlazimisha kama kaka ili akaweze kuchoma sindano.
mtoto wa Adamu, zima kidogo vyombo, zima spika hizo, zima.
Baadaye kutoka kama nitakushikilia mkono ili niweze kupeleka hospitali ukachoma hiyo sindano. Na mshika mkono, baadaye akataka kuanguka akiniambia nasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Wakati mnajiandaa kula, vijana na wahadhiri chipukizi, wahadhiri chipukizi, kaingia mtu muhimu hapa, Sheikh Musa Mrisho, huyu hapa, huyu alikuwa akisoma na Yahaya.
Nikamwambia nikutafutie bodaboda ili kupeleka kuchoma sindano uweze kurudi. Na kweli nikafanya hivyo. Kwa kweli baada ya kuchoma ile sindano akarudi, akalangia ndani akalala. Nikaenda kuongea naye.
Kwa wahadhiri chipukizi, naomba mumuone huyu Sheikh Musa Mrisho, huyu alikuwa ni msomaji maarufu kwelikweli, akitoka Yahaya anasoma huyu.
Unajisikiaje? Najisikia vizuri, ila naomba uniwekee feni vizuri, unizimie na taa. Kaambia sawa, tutawasiliana. Sasa nikaenda mimi kulala, ila kulala ni kulaza mwili.
Wakati huo Almajid International inafanya mambo yake. Inshallah tupate baraka ya chakula, na kwenye kikao pale tutazungumza mengi kwa wazee wetu wengi walioko hapa.
Nikitaka kujua maendeleo ya kakaangu. Sikuishia pale, yapata kama saa 6 na dakika 20 hivi nikakuta amekohoa kikohozi ambacho si kawaida kwa afya yake kutokana na jinsi alivyokuwa anaumwa.
Mzee Jamhuri nimemuona anaumwa, lakini amejikongoja, yupo. Mzee Kipepeo yupo hapa. Alhamdulillah, wazee wetu wengi wakongwe wapo hapa.
Nikalazimika kutoka nikamwangalie, bwana unaendeleaje?
Haya, kijana wa Sheikh Adam, zima hiyo.
Akaniambia kidogo nafuu, ila naona kama shingoni pananikaba.
Naona muhadhiri hapa kutoka Mtwara mjini, muhadhiri mkongwe huyu, tutazungumza msikitini hapo.
Nikamwambia ile kukohoa na kulala ndio kilichopelekea. Akasema sawa. Nikarudi ndani kwangu kwa sababu tunaishi jirani, nikatulia. Inafika kama saa 8 mimi nikatakiwa nijiandae kwenda kazini, nikakuta anagonga mlango, anamwita mwanae wa kwanza ambaye anaitwa Huseni. Baada ya kugonga Huseni akaamka na mimi ikabidi nitoke. Namuuliza bwana vipi? Anajisikia kutapika. Nikamwambia sawa, kweli katapika zaidi ya mara 4. Saa 9 mimi naondoka kwenda kazini alfajiri, na kampitia, vipi unaendeleaje? Najisikia vizuri ila bado kwa kutapika. Nikamwambia hiyo ni malaria, ila ukiamka oga, kunywa uji, meza dawa.
Abdulaziz Kutangumi, Abdulaziz Kutangumi unaitwa huko.
Akasema sawa, nitafanya hivyo. Tukaagana na kakangu akiwa katika hali ile yenye kuridhisha, nikijua nikirudi kaka nitamkuta.
Ukimaliza tena uanze kusaka misikiti. Njoo hapa.
Inafika mida kama saa 4 napigiwa, napata taarifa kwamba huyu bwana amebadilika, hali imebadilika.
Allah, asante.
Kwa sababu kana wale waliokuwepo naye pale ni mke wangu ambaye bado umri ni mdogo na mwanae.
Ikhwani, sallu ala nabi,
Kumbe kaka alishakuwa ameshatuacha, akachukuliwa na Wasamaria wema Waislamu wenzie kumpeleka Zakim kule, akaenda kuona kweli mtu amefariki, ikabidi ahifadhiwe.
sallu ala nabi. Jamani, wanawaji walaji, tunyamaze kidogo tusikilize taarifa muhimu.
Mimi nakuja kupata taarifa saa 7 mchana kwamba kaka yangu sinaye tena.
Insha Allah, hapa kuna hoja ambayo imetolewa na sisi tumeitia baraka inshallah.
Pole sana, hii ni mipango ya Mungu, lakini labda tu mtazamaji angependa kujua marehemu kakako ameacha mke mmoja, tumesikia na watoto wangapi?
Jeneza na mwili wa marehemu uko msikiti wa Ijumaa hapa, ule mkubwa
Marehemu kaka Yahaya Hosea Kyando ameacha mke mmoja na watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike.
uko msikiti mkubwa pale wa Ijumaa.
Pole sana, hii ni mipango ya Mungu.
Asante. Na
Tumeelewana vizuri.
Pole sana, hii ni mipango ya Mungu.
Sasa tumeona kwamba kwenda kulitoa lile jeneza pale kulileta hapa, alafu tena kulitoa hapa kulipeleka kule, au wenye misafara wanayo,
nashukuru, na mimi nasema kutokana na imani yake na kazi aliyofanya, namaliza kwa kusema vita amepigana, imani amerinda, mwendo amemaliza. Mungu amlaze sehemu mahali pema peponi.
Pole sana, pole sana, shukrani.
sisi hatuiwezi. Umenielewa? Ehe, kwa hiyo